Kwenye eneo la kilimo hapa nataka niwashawishi kwamba ni vyema tukafanya kilimo cha kibiashara na zao hili la korosho tulipeleke kibiashara. Leo tunauza korosho ghafi, maana yake zenye maganda, nje ya nchi. Tunasafirisha rasilimali zetu. Serikali ya awamu ya sita imeshaweka utaratibu wa ujenzi wa viwanda kwa kuhamasisha Watanzania au yeyote ambaye ana uwezo wa kujenga kiwanda ndani ya nchi cha kubangua korosho zetu. Kwa kubangua korosho ndani ya nchi, hapa Newala, Tandahimba, wapi Masasi na maeneo mengine, unapata faida kubwa kuliko kuipeleka korosho ghafi nje ya nchi. Ni kweli kwa uzalishaji wetu hatujajiimarisha kuwa na viwanda vingi, na kwa hiyo tunapeleka korosho ghafi nyingi nje kupitia wanunuzi wetu. Lakini wakati wa kubadilika sasa umefika kwa viwanda vichache vilivyopo na kwa wale wa Tanzania wenye nia kuanzisha viwanda. Hii ni fursa ya kuanzisha viwanda na sisi wenye korosho tukabangue korosho zetu. Korosho za kubanguliwa kwa sasa, bei ambayo tunaanza nayo sio chini ya shilingi 13,000 na inakwenda 15,000 na kuendelea. Lakini korosho ghafi kwa kilo shilingi 2,000, 2,200, 2,300, kama grade ni mzuri mpaka maximum 2,500. Korosho zilizobanguliwa kilo moja zinatokana na kilo 4 za korosho ghafi. Kwa korosho ya shilingi 10,000 ambayo ni kilo 4 inatoa kilo moja na unapata shilingi 13,000. Ipi yenye faida? Nirudie tena, korosho kilo moja iliyobanguliwa inatokana na korosho kilo 4 bali zile ghafi. Korosho kilo 4 ghafi jumla yake kwa kilo za kwenye minada yetu ni shilingi 10,000. Lakini korosho hizo kilo 4 hizo ukizibangua unapata kilo moja, unaiuza shilingi 13,000 au zaidi kutegemea na masoko. Utaona kabisa kwamba korosho ya kubangua ina faida kubwa. Jana nimetembelea kiwanda kimoja pale Tandahimba, lakini naambiwa kuna viwanda vingine viwili na kuna viwanda vya wabanguaji wadogo wadogo. Hapa Newala pia wapo wadogo wadogo, na washawishi twende tukabangue korosho. Hao wenye viwanda wana soko tayari. Asingeweza kujenga kiwanda akaingiza bilioni 3 bilioni 4 kujenga kiwanda bila kuwa na soko. Jana nimetoa wito kwenye viwanda, soko lao litumike pia kuwanufaisha na wananchi. Kwa kiwanda nilichotembelea, amekubali kuungana na wananchi kutafuta masoko alionayo ili apeleke korosho pamoja na za wananchi. Huyo ndio mwekezaji tunampenda sisi. Jingine, sio lazima kila mmoja ajenge kiwanda cha kubangulia. Hao wenye viwanda, tukianza na yule yule mwenye kiwanda kile amekubali wananchi wenye korosho gunia moja, gunia mbili, gunia tatu mpaka 10 na kuendelea kwenda kubangua kwenye kiwanda chake. Utamlipa gharama ya ubanguaji. Ukishabangua, ukizipata zile zikifungashwa vizuri kitaalamu na kuzihifadhi kwa ajili ya kukaa muda mrefu, masoko anatafuta yeye, anakuongoza. Na nitoe wito kwenye wale wenye viwanda waige mfano wa mwekezaji yule wa Tandahimba pale ambaye yuko tayari kuruhusu kupokea korosho za wakulima wengine ili wabangue, tutafute masoko ya pamoja. Tumegundua kuwa sasa mpaka maganda ya korosho ambayo mwekezaji yule ameweka na mashine ya kukusanya maganda ya korosho, anayakamua mafuta na yana soko. Tulikuwa tunapeleka kule nje, tutaka turudishe mafuta ya maganda ya korosho yatumike hapa ndani. Tulichokubaliana jana ni kwamba hebu angalie mwenye korosho gunia 10 Atakuwa amezalisha maganda kiasi gani, na yenyewe tumuuzie, ili mkulima sasa aweze kupata korosho yake na auze na maganda hapo hapo kiwandani. Yeye akipata mafuta anapata soko wapi? Tutakuja kujifunza huko kadiri tunavyokwenda. Nataka niwashawishi hilo. Huo ndio ujumbe wangu kwenye sekta ya kilimo.